Polisi ya Dubai Alhamisi hii imethibitisha kumkabidhi kwa FBI nchini Marekani tapeli maarufu wa mtandaoni Hushpuppi ambaye ni raia wa nchini Nigeria pamoja na wenzake. Hushpuppi ambaye jina lake halisi ni Raymond Igbalode Abbas pamoja na Olalekan Jekon Ponle aka Woodberry pamoja na genge lao walikamatwa Juni 10 kutokana na kuhusika katika utapeli mkubwa wa mtandaoni ulioingiza zaidi ya shilingi trilioni 1. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, jeshi la polisi Dubai limeandika, mkurugenzi wa FBI Christopher Wray amezipongeza jitihada za pekee zilizoonyeshwa na jumuiya ya nchi za Kiarabu ikiwakilishwa na makao makuu ya polisi Dubai katika kuzuia uhalifu wa mtandaoni, ikiwemo kukamatwa hivi karibuni kwa Raymond Igbalode Abbas anayefahamika zaidi kwa jina la Hushpuppi na Olalekan Jekon Ponle aka Woodberry walionaswa kupitia operesheni ya Fox Hunt 2. Mr. Wray ameongeza kutoa shukurani kwa polisi ya Dubai kwa ushirikiano wao kwa kuwakabidhi wahalifu waliokuwa wakitafutwa na waliohusika kwenye matukio mengi ya utakatishaji fedha na uhalifu wa mtandaoni nchini Marekani. Kutokana na Dubai kuwakabidhi kina Hushpuppi kwa FBI, maana yake ni kwamba watahukumiwa kwa sheria ya Marekani. Na sheria ya Marekani katika makosa haya ya uhalifu wa mtandaoni na utakatishaji fedha, yani money laundry, wanakabiliwa na kifungo maximum miaka 20 jela kama wakipatikana na hatia. Lakini kama ambavyo ulitazama ile makala niliyoweka, ushahidi wote upo kwamba Hushpuppi pamoja na wenzake wamehusika kutapeli watu wengi sana duniani, na wengi ambao wamewatapeli kutoka huko nchini Marekani. Na hivyo FBI ndio ambao sasa wamewachukua kutoka kwa polisi ya Dubai ambao walifanikisha kuwakamata katika operesheni ya Fox Hunt 2, yani msako wa mbweha wa pili. Na ifahamike kwamba Hushpuppi alikuwa anaishi maisha ya kifahari sana Instagram. Alikuwa anafahamika kwa kuonesha magari ya kifahari ambayo alikuwa anamiliki, Rolls Royce, Ferrari, magari kama Bugatti na mengine mengi sana alikuwa anamiliki, na hakuwa mtu wa kuficha utajiri wake. Lakini kumbe utajiri wenyewe ulikuwa ni wa kutapeli watu mtandaoni. Lakini ndio hivyo, amekamatwa. Kama unataka kuitazama hiyo makala ambayo nimekueleza vizuri zaidi kuhusiana na nani Hushpuppi na alivyokamatwa, click link hiyo katika description hapo uweze kuisikiliza makala hiyo.